Karibu tena katika darasa la mahusiano, na leo katika mahusiano nakuletea mada hii hapa. Tunaangalia mbinu tano ambazo wanaume huwa wanazitumia kuweza kumwacha mwanamke ambaye anaona hamuhitaji tena. Kwa nini ufahamu mambo haya? Kwa sababu kuna wanawake wengi, mabinti wengi huwa wanateswa sana katika mapenzi, lakini wanaendelea kuwa na ile imani ya kwamba niko na mtu sahihi bwana, ngoja tu nitaumia leo, lakini kesho atabadilika. Lakini mwisho wake hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanapatikana, bali penzi linakufa moja kwa moja. Unabaki ukilia na kujilaumu, kwa nini niliingia katika mapenzi na mtu wa namna hii. Sasa mwanamme ni kazi sana kukwambia kuanzia leo mimi na wewe basi sikutaki, ondoka. Wengi huwa hawaongei. Yaani mwanamme akikutamkia hivyo basi ujue amekuchoka katika kile kiwango cha mwisho kabisa. Lakini mostly akishaanza kuona kwamba hana uhitaji na wewe tena, kuna vitu tu atavionyesha, na akivionyesha hivyo sasa ni jukumu lako wewe kujiongeza ili mradi uweze kuachana naye. Na ndicho anachokifanya, lengo tu umwache, au wewe uanze kusema bwana, kwa hapa tulipofikia basi tuachane. Afu yeye anafurahia kwa sababu tayari ni kitu ambacho ameshakitengeneza. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza, dharau. Utaona dharau ambayo mwanzoni haikuwepo. Kama mwanzoni alikuwa anakuheshimu, anakusikiliza, unachoongea anakiona cha maana, sasa hivi kila unachokisema kwake ni hovyo. Dharau, dharau ya maneno, dharau ya vitendo, dharau ya ahadi, vitu fulani, na kiana kitu fulani anakipuuza. Yaani kuna vitu fulani hadi unasema hivi ikoje, mbona sasa hivi ananidharau sana mpenzi wangu? Kila siku namtumia ujumbe, unamlaumu, mbona unanidharau, kwa nini hauniheshimu, kwa nini hivi? Ukiona hivyo ni kwamba upendo umeisha. So anafanya hivyo ili mradi tu wewe ujiongeze uweze kusepa. Sasa wanawake wengi hasa moyo ukipenda, ni ngumu sana kukubali matokeo ya kwamba hapa hakuna upendo. Kwa hiyo anaendelea kung'ang'ania, kuumia, lakini mwisho wa siku jamaa haoni tena umuhimu wa kuwa na wewe. Dharau. Lakini jambo la pili, matukio ya kuumiza moyo wako. Matukio ya kuumiza. Wengi huwa hawaongei, lakini utaona matukio. Matukio gani? Anaweza akakusaliti leo, kesho karudia tena, kesho kutwa tena. Anakupiga matukio, lengo yani umwache tu, kwa sababu yeye ameshakuchoka. Kwa hiyo anafanya hivyo ili mradi uweze kumwacha. Sasa na wewe kama unakuwa ni mwanamke ambaye wa kujiongeza, unafahamu kabisa hapa hakuna kitu, hebu ngoja tu niamshe zangu niangalie mambo mengine. Lakini kama ukiwa king'ang'anizi sana sana sana, basi unaweza ukajikuta unaendelea kila siku kuumia, kuumia na kuumia. Matukio, leo kakusaliti, kesho akufanyia dharau hii, kesho kutwa akafanya hivi. Ukiwa na marafiki zake haoni hata heshima yako, haoni hata kujali. Matukio ukiona hayo, utambue ni mbinu tu anayoitumia kuweza kukuacha. Lakini jambo la tatu, mbinu nyingine ni kukupotezea muda, na hii huwa inauma sana. Wewe kuna malengo ambayo unahitaji mfikie, lakini mwenzio hahitaji kufika hayo malengo. You see, unahitaji ndoa, lakini yeye kila siku anakupiga kalenda, bwana, naona tufanye mwakani, nitaanza kuangalia hilo. Mwaka ukifika akwambia bado sijajiandaa, mwaka mwingine akwambia bado sijajiandaa. Yaani lengo ifike hatua useme bwana, inatosha sasa, nimepoteza muda, inatosha, naomba tuachane. Hiko ndio anachokisubiria. Sasa kwa nini ufikie huko? Unapoona huko na mtu ambaye anakupotezea muda, huyo mtu ni hatari zaidi katika maisha yako, kwa sababu time ikienda imeenda. Wewe ukiwa na umri wa miaka 20, ukija kukaa na mtu hadi miaka 25 akakuacha, usitarajie kwamba utarudi tena katika miaka 20. Yaani muda ukienda umeenda. Na ndio maana unatakiwa uwe makini sana kwenye time, muda. Angalia uko na mtu wa namna gani. Je, mtafikia malengo yale ambayo unayahitaji kwa wakati? Je, utayari wake upoje? Unapoona utayari wake haupo, usije ukang'ang'ania penzi la namna hiyo.
Na uzuri kuna baadhi ya wanaume huwa wanasema ukweli mapema kabisa. Nimekupenda, umenipenda, lakini bwana mimi katika swala la kuoa labda mara baada ya miaka 10 mbele. Wakati huo wewe binti una miaka 20, 24. Sasa unaangalia mara baada ya miaka 10 mbele utakuwa na miaka mingapi? 34. Haya, ukifikisha miaka 34 kwa mwanamke tunasema ushazeeka. Ushazeeka na mayai pia ndio yanaelekea mwisho mwisho huko. Sasa je, baada ya hiyo miaka 10 ya kumvumilia kwa mateso na maumivu atakuoa kweli? Wengi hawaoi. Unamvumilia miaka 5, 6, unakuja kushtukia anakuacha, anaenda kuoa binti mdogo na maisha yanaenda. Unaanza kujuta na kujiumiza kwamba kwa nini sikujua mapema, bora ningefanya hivi, bora ingekuwa vile. Kwa hiyo tuwe makini sana na viashiria hivi ambavyo vinaweza vikakusaidia ukafanya maamuzi ya mapema sana sana sana. Kwa hiyo miongoni mwa mbinu ambazo anazitumia ni hiyo, kupotezea muda. Lakini mbinu nyingine ni kusitisha mawasiliano na kujifanya yuko bize sana, bize mno, isiyo ya kawaida. Mwanzoni mlikuwa mnachati vizuri, mnaongea, mnawasiliana, lakini sasa hivi hakuna mawasiliano, hakuna cha nini. Unapomtafuta nakwambia niko bize sana kazi bwana, mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi, sina muda, hebu niache kwanza katika kipindi hiki. Kuna watu waga wanaambiwa na wapenzi wao, najua mpenzi wangu yeye sasa hivi napitia mazito sana, naomba hebu niache kwanza ndani ya miezi hii miwili mitatu, usinitafute kabisa. Naanza kujiuliza, kwenye matatizo mwanamke ndio wa kukupatia faraja, kwenye changamoto mwanamke ndio wa kukupa ile nguvu ya kupitia hizo changamoto. Sasa unapitia magumu, alafu unamwambia mtu kwamba naomba kuanzia sasa usinitafute, kuna vitu vigumu sana navipitia sasa hivi, naomba niseto kwanza akili. Hiyo inamaanisha nini? Maanisha kwamba haumuhitaji, hakuhitaji, au ni umuhimu wako, na ana mtu mwingine ambaye anahisi kwake anapata tulizo la nafsi. Ni ukweli ambao unauma, lakini kuufahamu ukweli huu mapema ni bora zaidi kuliko ya kuendelea kupoteza muda sehemu ambayo ina maumivu na sehemu ambayo haina malengo yoyote. Kwa hiyo dada, ukiyaona mambo haya ambayo nimeyaeleza, basi ufahamu hizo ni mbinu tu ambazo anatafuta au anafanya ili mradi akuache. Na mbinu ya mwisho kabisa ambayo huwa wanaitumia ni kutengeneza tukio alafu kukulaumu, blaming. Anaweza akutafute leo, kesho, alafu akiingia online au akakutafuta, lawama zinaanza hapo. Wewe mwanamke gani? Sasa hivi haunitafuti, sasa hivi uko kimya, umekuwa kiburi sana. Au unaweza akatengeneza tukio fulani ukamjibu, mara baada ya kumjibu tayari anaanza kukulaumu. Yaani kifupi ni kwamba anatafuta sababu ili mradi tu akuache. Sasa unapoona uko na mtu ambaye anakutafutia sababu ili mradi akuache, wewe mwache mapema tu. Hiyo itakuwa ni nzuri sana kwa upande wako bila ya kupoteza muda wowote. Kwa kusema hayo, asante sana kunisikiliza. Darasa la mahusiano lipo pia kupitia WhatsApp kwa namba hizo. Japo WhatsApp kuna malipo ya kulipia. Nitafute, utalipia huduma, utajifunza vitu vingi sana vinavyohusu uchumba, ndoa na mahusiano kwa ujumla. Lakini kwa sasa nikutakie tu wakati mwema.